Za leo. Jina langu ni Mwanailu. Ungana nami tangu mwanzo mpaka mwisho ni kuhabarisha habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Habari yangu ya kwanza ni ile inayosema Wakenya wanaoishi Beirut waandamana. Raia wa Kenya wanaoishi katika mji wa Beirut, Lebanon, wameandamana nje ya ofisi za ubalozi wa Kenya nchini humo wakitaka kurudi kwao. Video na picha kadhaa zinazoonyesha maandamano ya Wakenya nje ya ofisi za ubalozi zimesambaa mitandaoni. Wakenya hao ambao wengi ni wanawake wanaaminika kuwa ni wafanyakazi wa majumbani ambao wamepoteza ajira zao baada ya milipuko. Wamesikika wakisema wanataka kurudi nyumbani. Balozi wa Kenya Kuwait Bi Halima Mahmud, ambaye anahusika na raia wa Kenya wanaoishi Lebanon, alinukuliwa na tovuti ya Nairobi News akisema Wakenya waliokwama huko watarejeshwa nyumbani. Tangu ndege za Kenya zianze kufanya kazi, tayari raia 30 wa Kenya wamerejeshwa na kupewa nyaraka sahihi za kusafiria, alinukuliwa katika tovuti hiyo akisema. Taarifa hiyo kutoka kule Beirut ndio ya kwanza katika tatu zangu za leo. Habari yangu ya pili ni ile inayosema jeshi la Tanzania limewataka raia kuondoka porini kabla ya kutekeleza uvamizi katika msitu huo. Jeshi la Tanzania limewataka raia wanaoishi katika maeneo ya pori karibu na mpaka wa Msumbiji kuhama eneo hilo wakati wakijiandaa kupambana dhidi ya wanamgambo. Mkuu wa operesheni hiyo alisema jeshi litaanza kuwatafuta wahalifu katika pori la Ruvuma na baadaye Mtwara na Lindi. Mwezi Mei, Tanzania ilipeleka majeshi yake katika mikoa ya mipakani baada ya kuibuka kwa shambulio lililotekelezwa na wapiganaji wa Kiislamu kaskazini mwa Msumbiji. Wapiganaji hao tayari wamevamia miji kadhaa na kuua mamia ya watu na maelfu kuhama makazi yao. Tukamilishe na habari moja kubwa ya kispoti. Mchezaji Morrison kushinda kesi yake dhidi ya Yanga. Sakata la TFF baina ya mchezaji Morrison na timu ya Yanga limeisha jioni hii baada ya kunguruma kwa siku tatu mfululizo. Baada ya kukusanya ushahidi na kusikiliza mashtaka ya pande zote mbili, hatimaye wametoa hukumu. Mapungufu makubwa tumeyaona ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha ilisainiwa Machi 2020, wakati tarehe sahihi inaonyesha Julai 17, 2020. Pia ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, alisema Elias Mwanjala, mwenyekiti wa kamati ya haki za wachezaji. Mpaka kufikia hapo nimehitimisha tatu zangu za leo. Kabla sijaagana na wewe, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itafuata alama ya kengele ambayo utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Waweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Molito Brand na pia waweza kutucheki kwenye Facebook yetu ya Molito Brand au Mwanailu BM. Unaweza kunipata kwenye mitandao yote ya kijamii.